Mtazamaji wa Tuty TV, ni kujuza ambayo mambo yamekuwa yakiendelea huko South Africa. Usiniulize umeyajuaje, hapana. Haya ni mambo ya Instagram yakiendelea kujiri namna hiyo, lakini mbali na hapo kwamba tunafahamu kwamba Diamond Platnumz aliweza kutangaza kwamba anaondoka nchini Tanzania na kuelekea kule South Africa kwa ajili ya kwenda kuandaa albamu yake, na mashabiki wake wamekuwa na hamu kubwa kujua kwamba albamu itakuwaje. Sasa Diamond ameondoka hapa kuelekea South Africa, na ilisemekana kwamba Diamond atafika katika hoteli au kwenye apartment fulani na sio pale kwa Zari. Sasa baadaye baadaye hivi zikaonekana picha zinatembea kwamba yuko nyumbani kwake, yuko nyumbani na watoto wake na mama watoto wake Zari the Boss Lady, na inaposemekana kwamba ni kwamba amekwenda pale kwa ajili ya kusalimia, lakini kama unavyojua kwamba Zari bwana ni mwanamke wa Kiswahili. Huyu ni mwanamke wa Kiswahili kwa sababu ana zile tabia kwamba anajua kumpokea mwanaume. Basi ameweza kumpokea Diamond na ameweza kuingia jikoni kupika vyakula vya aina mbalimbali. Kama unavyoweza kuona meza imejaa vyakula, wanaongea, ni watu ambao hawaonyeshi kama wa tofauti zozote zile. Japokuwa kwamba hapa katikati ilionekana kwamba Zari akiwa na mwanaume mwingine, na mwanaume huyu basi ameweza kuposti posti mbalimbali wakiwa katika hali ya mahaba, lakini Diamond hatukuona kwamba chochote kile, na kama unavyofahamu kwamba sasa hivi Diamond amekuwa yupo kimya sana. Watu hawayajui mahusiano yake mapya, yuko na nani. Kwa maana hiyo basi kama vile Zari alikuwa akionyesha alikuwa anarusha roho fulani hivi, lakini tunashangaa kumwona Diamond wako pale wanaongea, wanacheka, wanafurahi, wamepikiana chakula, wanakula na mambo yamekuwa ni mengi sana. Lakini dada wa taifa kama unavyojua huaga hapendi kupitwa. Napokuwa namuongelea dada wa taifa nakuwa namuongelea nani? Namuongelea Mange Kimambi. Mange bwana ameweza kuuliza maswali mengi sana. Swali lake kubwa ameweza kusema kwamba hivi Diamond huwaga anawapa nini hawa wanawake? Kwa sababu wanawake wa Diamond bwana wote unaweza kusema amegombana, maneno, rusha roho zinaendelea, huyu Diamond ambaye yuko hivi, lakini anapokutana na wazazi wenzie, yani kama vile nani Hamisa Mobetto au Tanasha au Zari, yani kama vile wanakuona kama vile hakuna ugomvi ambao kati yao. Na hii basi imeonekana pia kwa Zari, japo kwamba hapa katikati Zari kwamba alionekana yuko na mwanaume mwingine, lakini baada ya kumwona Baba Tiffah, Diamond Platnumz, wameonekana wanaongea, wanafurahi, wanacheka, na hata chakula wameandaliwa pale, chakula wanakula vizuri. Kwa hiyo haya ni maswali ambayo yamekuwa kwa baadhi ya watu wengi sana wakiuliza maswali mengi juu ya hili, na hata wengine basi mashabiki wengine wameweza kumtupia maneno Hamisa Mobetto, japokuwa Hamisa hayupo katika mambo hayo, lakini pia lazima atatupiwa tu katika mahusiano kati ya Zari na Diamond Platnumz. Basi tuendelee kusubiri kwamba ni yapi ambayo yataendelea kujiri huko South Africa, kwa sababu inasemekana kwamba Diamond atakaa huko mwezi mzima. Sasa ni yapi ambayo yataendelea kujiri? Endelea kufuatilia Tuty TV, na kama bado haujasubscribe fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa wa kwanza kupata stori zetu mbali mbali. Kwa sasa tunaweka nukta kubwa kwa leo.